Halmashauri ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera inatarajia kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kama mikopo isiyokuwa na riba kwa vikundi 27 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Akiongea na waandishi wa habari katika zoezi la ugawaji wa spika kwa maafisa maendeleo ya jamii waliopo katika kata 17 zilizopo ndani ya wilaya ya Biharamulo, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya hiyo Martin Mtani ameyataka makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yatakayopokea fedha hizo kwenda kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa ili waweze kujiinua kiuchumi.
Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao dirisha limefunguliwa, sisi tulikuwa tumetenga milioni 700, tukiwa tunamaanisha tuna milioni 300 takriban na 60 na milioni 340 katika benki kuu na benki ya kawaida ambayo tunaita commercial. Kwa hiyo kutokana na uhamasishaji ulikuwa ni mdogo, tumefanikiwa kukamilisha mchakato wa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 244.
Katika hatua nyingine, Martin Mtani amewataka maafisa maendeleo ya jamii waliopo ndani ya wilaya hiyo kuhakikisha wanawahamasisha wananchi kujiunga kwenye vikundi vya kiuchumi ili waweze kupata mikopo isiyokuwa na riba.
Kwa sisi baada ya kuwa limefunguliwa dawati, tulitoa mafunzo kwa kamati, tuliunda kamati tukatoa mafunzo, na baada ya kutoa mafunzo kamati zilienda zile za kata kwenda kuhamasisha swala zima la vikundi kujiunga na kufuata utaratibu mpya ambao umepangwa. Moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni namna ya vitendea kazi vya kuweza kuhamasisha, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali kwa kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, alitoa agizo la kununua vitendea kazi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameipongeza serikali kwa kuamua kurudisha mikopo hiyo iliyokuwa imesitishwa kwa muda mrefu na kueleza matarajio yao baada ya kupata mikopo hiyo.
Kwa jina mimi naitwa Justina Kasena Kasorogoto. Kwa kweli mimi kuhusu huo mkopo kwanza kitu cha kwanza nashukuru sana kwa Mheshimiwa Mama Samia kutupa kipaumbele hasa sisi wakina mama wenzake. Mimi ninawasihi wanawake wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kujikwamua kwenye gurudumu la maendeleo, maana hii ni maendeleo kabisa kwa sisi wakina mama.
Kwa majina yangu naitwa Oswald Simeo, ni mkazi na mzaliwa wa wilaya hii ya Biharamulo. Wanaonufaika na hiyo mikopo wamekuwa ni wachache mno, walio kwenye mnyororo, inawezekana watu wanaofahamu kinachoendelea. Kwa fursa hii, serikali isisite kutupa elimu kama vijana, itusaidie tuweze kuelewa masuala haya yamekaaje na sifa na vigezo vikoje, tuchangamkie fursa tupate, maana kuhangaika na kausha damu haikwepeki sawa, lakini inatesa sana.
Majina yangu naitwa Ashura Mohamed. Mimi japo serikali itaruhusu mkopo wa mmoja mmoja, naweza nikachukua mkopo kuanzia hata milioni 4 kwa ajili ya kuboresha biashara yangu unaoiona kama hivi nilivyokaa hivi. Nadhani unaona kuanzia hapo ulipokaa hii meza yangu kwenda mpaka huko nyuma. Kwa hiyo naweza nikahitaji pia kupanua biashara yangu au kubadilisha mradi, kufungua hata duka kubwa.
Unakuta
Pamoja na serikali kutoa mikopo ya 10% isiyokuwa na riba, pia makundi hayo yamekumbushwa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili makundi mengine yaweze kukopeshwa mikopo hiyo. Kutoka hapa wilayani Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni Pasco Musa, Star TV.